سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Utakapoweza kuiingiza katika harakati za maisha yako ya kila siku, utapanda katika daraja inayoitwa as-salah, wema. Utakapokuwa mwema, maisha yako yote atakayeyatawala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usijali wewe kwamba eti nina watoto wadogo hawana kazi, sijui wataishi vipi baada ya mauti yangu. Atakaye walea, atakaye wahifadhi, kuwaruzuku, kuwalinda na kuwapa heshima ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kutafuta riziki yako ya halali tu, wala usitake hata kitu kidogo katika riziki ya haramu. Ni wangapi ambao kwa kuhofia mustakbali wao wakawa wanachanganya, hawajui kati ya riziki ya halali na haramu, wao wanajikusanyia tu, wakawaachia watoto wao mali chungu nzima, na walipoondoka mali zile hazikukaa isipokuwa muda mdogo tu zikafaitika zote. Na ni wangapi ambao ni watu wema, ana duka moja tu linaendesha kizazi na kizazi na kizazi na kizazi na kizazi, kutokana na fadhila za wema za yule aliyokuwa nalo duka lile. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Ama ule ukuta ulikuwa ni ukuta ambao ni wa watoto wawili mayatima pale mjini, na chini ya ukuta ule baba yao alikuwa aliwahifadhia mali, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, Mola wako akataka wawe wakubwa waje wazipate mali zao, ndio akanituma mimi nije niujenge ukuta huu. Wama fa'altuhu an amri, na sikufanya hivi mimi kwa matashi yangu, bali ni maelekezo ya Allah. Kwa hivyo jitahidi kuwa mwema, Allah atakuendeshea maisha yako.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.